Hii hapa ni video clip ambayo imetembea sana kunako mitandao ya kijamii. Kwa mara ya kwanza kabisa video hii ilionekana katika Insta story ya Harmonize, lakini hivi sasa katika peji za udaku, lakini pia kwa wadau tofauti tofauti wa burudani pamoja na game ya muziki wa Bongo Flava wameonekana wakiishia sana kunako peji zao, lakini pia kunako WhatsApp statuses, lakini pia sehemu zingine nyingi na nyinginezo. Ni video clip ambayo inamuonesha H Baba akiwa na Harmonize wako location fulani hivi ambayo ni studio, na wakali wa mambo wanasema kwamba zile ni studio za wanene. Sijui kuna nini ambacho kinaendelea pale kati ya Harmonize pamoja na H Baba. Maybe labda kuna collab ambayo inakuja kati yao, lakini hatujui sana. Kinachozungumzwa pale ni kuhusiana na wimbo mpya ambao unaitwa Sensema. Harmonize anamtania H Baba kwamba umejiandaa kuja na madongo gani au umejiandaa kuuponda vipi au kuuchamba vipi wimbo mpya ambao unaitwa Sensema, wimbo ambao umewakutanisha Rayvanny CEO pale Next Level Music, lakini pia Harmonize Presida pale Konde Gang Worldwide. Sasa watu wengine pia wana connect dots na kusema kwamba pengine labda kwa sasa hivi pia H Baba ameshaondoka kule upande wa pili, upande wa Diamond pale WCB, kwa sababu tunajua pia H Baba anao mkataba pale Wasafi Bet kama brand ambassador akiwa anaizungumzia kampuni hapo ambayo inaendesha michezo ya kubahatisha. Wengine pia wanasema kwamba pengine hakunaga bifu lolote kati ya H Baba na Harmonize, inachoonekana pale ni mchezo tu katika mitandao ya kijamii. Kumbe kuna maisha halisi na maisha halisi ndo kama hayo hapo, kwamba H Baba na Harmonize pengine hawana utofauti wowote. Hicho ambacho waga tunakishuhudia ni katika moja na mbili tu za kutafuta ugali. Wewe una maoni gani ukitazama video clip hii hapo? Kwa sababu kwa mara ya mwisho pia tulikaa hapa na H Baba, alizungumza mengi sana, na kikubwa ambacho alikiongea ni kuhusiana na ile ngoma yao ambayo iliwakutanisha kati ya Harmonize, H Baba pamoja na Awilo Longomba, mkwaju unaitwa Attitude. Anasema H Baba kwamba alidhulumiwa na Harmonize takriban shilingi milioni 600. Na alichokuwa anasema kwamba hawezi kuelewana na Konde Boy mpaka atakapolipwa ile pesa yake. Lakini pia H Baba tulipiga naye story, ilikuwa ni mapema sana mwaka huu na akasema kwamba yeye anaweza akamsamehe Harmonize na anamwachia Mwenyezi Mungu. Sasa hichi ambacho tunakishuhudia hapa katika video clip ya hapo, je, H Baba tayari amelipwa na Harmonize pesa yake au ameamua kumwachia Mwenyezi Mungu kama alivyosema? Which is which? Wewe una mtazamo gani? Tuandikie pia maoni yako hapo kwenye comments. Mimi ni Mosha Prasa na hii ni VOT ENT kutoka hapa VOT Media. Mashavu yanatoka kwao Happy Madini ambao wanapatikana Mwanza Town. Ukifika pale unapata bidhaa za kisasa za kinyamwezi kabisa ambazo zinaweza pia zikaongeza thamani ya muonekano wako. Unaweza ukaonekana gentleman, lakini pia unaweza ukaonekana beautiful lady kwa kumtumia Happy Madini. Kwa sababu utapata bidhaa kama vile saa kali za kiume, saa za kike, pochi classic, lakini pia kuna viatu vya kike, cheni kali kabisa, bracelet, mawigi ya kisasa, smartwatch kali kabisa, pete za kiume pamoja na pete za kike zinapatikana pia pale Happy Madini. Wanapatikana New Mwanza Hotel karibu na ukumbi wa harusi katikati kabisa ya jiji la Miamba, Rock City Mwanza. Instagram waguse kwa kutumia jina la happy_madini_Mwanza, lakini pia wavutie waya kwa kupitia simu nambari 0687729389. Mimi ni Mausha Prasta, tukutane pia next time. Bye bye.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.